Unataka kuniambia nini Ana? Na ulisema ni kitu muhimu sana. Na nimekuja. Lakini umekaa tu kimya.
Kabil, nisamehe sana.
Nikusamehe umefanya nini?
Kabil, siwezi kuendelea kuwa kwenye mahusiano na wewe tena.
Unamaanisha nini?
Navunja mahusiano. Siwezi kuendelea tena kuwa na wewe Kabil.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia,
Sijakuelewa.
Nisikize Kabil.
nami nimesalenda.
Najua nimekukosea Lakini sikuwa na nia mbaya, naomba unisamehe.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati
Nilijua nikiwa na wewe nitarudisha hisia zangu za zamani na kukupenda tena. Lakini siwezi. Siwezi kukupenda tena. Nimejitahidi sana lakini nimeshindwa Kabil.
Kwa hiyo kwa nini uliingia kwenye mahusiano na mimi?
Nilishakwambia nilijua labda nitarudisha hisia zangu za zamani na kukupenda tena. Lakini nimeshindwa Kabil. Moyo wangu haupo kwako tena.
Sema ukweli Ana. Ulikuwa na mimi kwa sababu unataka umuonyeshe kibwana chako hivyo?
Sio kweli.
Uongo! Uongo. Ulikuwa na mimi kwa sababu hiyo. Na sasa umeona umefanikiwa, unataka kuniacha. Unaniona mimi nikutumia na kuacha, si ndio? Eti. Si ndio hivyo?
Kabil, nisikilize kwanza eh?
Hapana. Wewe ndo unatakiwa unisikilize Ana. Mimi wewe usitumiwe na kutupwa kama bigiji Ana. Mimi na wewe hatuachani, unanisikia? Unanisikia? Hatuachani.
Kabil, lakini mimi sina mapenzi na wewe eh? Kama tutaendelea hivi, tutaishia kuumizana tu.
Nisikilize Ana. Mimi nakupenda na inabidi ujifunze kunipenda. Kwa sababu sina mpango wa kuachana na wewe hata kidogo. Inabidi ulielewe hilo.
Kabil, usiamue kwa hasira. Kwani usifikirie kwanza?
Mimi sitobadili maamuzi. Labda wewe ndio ubadili.
Karibu. Nani? Wewe umefuata nini tena hapa switi?
Nimekuja kukuona. Nimekuletea na matunda. Vipi, unaendeleaje?
Switi, kama kunisaidia kwako jana imekupa matumaini kuwa kuna chochote kinaweza kutokea katikati yetu, basi utakuwa umejidanganya sana.
Kevi, mimi nikusaidia tu. Acha leo nimekuja kukusaidia kwa sababu najua namna gani mtu ukiwa unaumwa asipokuwepo mtu wa kukusimamia basi unajisikia mpweke sana.
Sawa, asante kwa kujali, lakini mimi niko sawa, unaweza ukaenda tu.
Sawa kama unihitaji hapa. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania sehemu isiyohitajika. Lakini Kevi, isingeumiza kama ungeniuliza naendeleaje au mtoto anaendeleaje au mara ya mwisho nilivyoenda kliniki niliambiwaje, kwa sababu kumbuki hata tarehe. Labda nikukumbushe, huyu mtoto aliyoko tumboni mwangu ni mtoto wako Kevi. Sikulazimishi unijali mimi Kevi, basi mjali hata mtoto wako eti. Uwe na siku njema.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi
Wanajuana kabisa wale. Lakini kivipi?
ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Umerudi mapema leo.
Nimemaliza kazi mapema. Na wewe ulienda wapi?
Ulivyotoka tu nikajua utachelewa kurudi kama kawaida yako, na mimi nikatoka nikaenda kumwona rafiki yangu.
Sawa, mbona umerudi mapema sasa?
Kilichonikuta huko, acha tu. Ile nafika tu naye namkuta anataka kutoka. Nikamuuliza shoga yangu unaenda wapi? Akaniambia naenda kwa mwanaume wangu. Nikasema haya, naona mambo yake sasa hivi yanaenda vizuri.
Vizuri. Hivi ulisema rafiki yako anaitwa nani vile?
Anaitwa Switi. Yaani nina furaha sana kwa sababu mambo yake sasa hivi yanaenda vizuri. Japo sifurahii tu njia aliyoitumia, lakini sina namna. Vipi? Uko sawa kweli?
Eh? Niko sawa.
Lakini nakuona kama uko sawa. Kama kuna kitu kinakusumbua vile. Unamaanisha unachokisema kweli? Au unaumwa?
Mimi niko sawa baby. Nimekumbuka kuna mahali natakiwa niende mara moja.
Saa hizi
Ndiyo. Naenda mara moja lakini nitawahi kurudi.
mbona anaonekana kashtuka kama kaona mzimu vile? Sura imempalama.
Yule mwanamke mshenzi sana. Anaona mimi wa kuchezewa.
Tuliza jazba basi.
Siwezi kutulia kaka, nimekasirika sana. Mimi sio kuachwa, mimi naachaga wanawake na sio kuachwa. Ana hawezi niacha hata kidogo.
Pengine kuna kitu umefanya. Ndio maana.
Sijafanya kitu. Alikuwa na mimi kwa sababu alitaka kumringishia yule bwana wake. Na sasa imekula kwake. Nitahakikisha analilipia hili. Yaani ananichezea mimi na kurudi kwa bwana wake. Ananiacha mimi kama mjinga.
Sasa utafanya nini? Maana inaonekana amezamilia kabisa.
Nitamharibu na kumwacha hana hamu tena na mwanaume. Na hata huyo bwana wake hatomtaka tena. Wewe utaona kaka.
Angalia, unacheza mchezo mbaya ujue.
Hiyo ndio michezo yangu. Na Ana ni mwanamke kama wanawake wengine. Lazima atacheza tu.
Sawa. Sasa utafanya nini na tayari mmeshagombana?
Nitamrudisha tu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Nimeshinda na mhudumia siku nzima. Haya ndio malipo yake. Au amewasiliana na Ana baada ya kuondoka mimi jana? Sitoacha Ana arudi tena. Itabidi nikueleze moto. Kulikoni kwani? Unaonekana kama umetoka kushindana marathon.
Nilikuwa nakuja hapa mchana. Kuna mwanamke nilimuona hapa. Ni nani yako yule?
Yule ni rafiki yangu.
Una uhakika?
Nitakuwaje sina uhakika na ni rafiki yangu? Amini usiamini, yule ni rafiki yangu. Anaitwa Suzi. Tumesoma wote. Kwani kuna nini? Mbona unamuulizia sana?
Hamna kitu. Nahitaji kufikiria.
James, uko sawa wewe?
Ndiyo, niko sawa. Baadaye.
We James. Hey. Jamani, kila mtu ana kichaa ndani yake. Huyu si mzima huyu. Inakuwaje anaonekana kama chizi? Kuna kitu nataka nikuulize James. Hivi unamfahamu mpenzi wa Ana wa sasa hivi?
Simjui. Kwa nini?
Nataka niendeleze mpango niliokuambia na namuhitaji sana.
Simjui. Na siko kwenye hali ya kukusaidia kabisa. Niache kwanza kichwa changu kikae sawa.
Sina muda wa kupoteza James. Kwanza unajua kwamba rafiki yako anaumwa sana.
Hebu niache. Nimekwambia siko sawa, unielewi au? Ah.
Makubwa. Siwezi kusubiri mpaka tulize kichwa chake. Akati mambo yangu yanateketea sasa. Alo? Hivi unamkumbuka yule Ana niliyokuambia umfuatilie kipindi kile? Yes. Sasa nataka unitafutie mpenzi wake na anapokaa haraka sana. Okay.
Nisamehe sana na kukaripia mchana. Niliposikia unataka kuniacha, akili yangu ilisizi kabisa.
Nakuelewa Kabili, lakini nafanya haya yote kwa faida yetu sote. Kama tukiendelea na mahusiano tutaumizana tu.
Nakupenda sana Ana. Na tena niko tayari kuumia kwenye mapenzi nikiwa na wewe kuliko nikiwa mbali. Hiyo itaniua. Naomba usiniache. Nakupenda sana.
Kabili, mimi siko tayari kuendelea na mahusiano. Tena nikiwa na wewe hainipi uhuru hata kidogo.
Nakupenda sana Ana. Naomba usiniache tafadhali.
Ni heri uniambie nikupe muda, lakini sio kuniacha hivi. Nakupenda. Nakupenda. Namaanisha nakupenda kweli.
Kabil, hebu simama kwanza tuongee. Sijisikii vizuri ukinipigia magoti kama hivi.
Nakupenda sana Ana. Sitaki uniache. Nitakufa mimi. Nitajiua kabisa.
Kabil, usiseme vitu kama hivyo. Mambo gani haya sasa?
Ni kweli. Wewe kuniacha sana umenipa hukumu ya kifo. Nitakufa mimi. Usiniache tafadhali.
Basi sawa. Nitajaribu kuupa uhusiano wetu nafasi nyingine.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Nakuona kama uko sawa tangu ulivyotoka uparui. Unahangaika uko sawa?
Nimekwambia niko sawa.
Hai.
Hivi baby. Hivi ulisema rafiki yako alimpataje yeye mwanaume?
Jamani. Kila siku sina tayari swala hapa.
Wewe si uniambie tu. Kwani kuna shida gani?
Kuna mwanamume anampenda, lakini huyo mwanamume hampendi kabisa Sweet. Kisa ni mwanamke wake. Kwa hiyo akamwekea madawa na kujifanya kalala naye, kisha kumwambia na mimba yake. Mwanaume akaanza kufuatilia. Ikabidi mimi nimsaidie kuhonga kwa dokta ili athibitishe kwamba ana mimba. Kama unavyojua, ukiona kwa uongo lazima ukulie kwa uongo. Mambo yakazidi kuwa mengi. Mwanaume akaamini kama kweli Sita ana mimba. Kumbe hana mimba. Ili kufunika pombe ikabidi akalale na mwanaume mwingine. Abebe mimba ili amwaminishe yule mwanaume kwamba ana mimba yake. Na kwa sasa amefanikiwa kwa sababu tayari ana mimba. Lakini sio yule mwanaume.
Kwa hiyo Sweet alinidanganya na mimi pia. Ujauzito si wake hivi eh?
Hata mimi nimekulaumiwa. Lakini yule mwanamume mjinga aliyemshauri kuanzia mwanzo ndo kalizua balaa. Yaani mimi na wanaume wa mbea mbea tofauti kabisa na yule mwanamume yule, lazima patakuwa shoga. Kwa sababu mwanamume lijali hawezi kumfanyia rafiki yake ujinga kama ule.
Ah, sasa huko unafika pale. Kwa nini umuite shoga? Pengine ana sababu zake za msingi.
Sababu zipi? Hivi wewe kama mwanamume mwenzake, hebu niambie, ni sababu zipi zitakazomfanya mwanaume akae na mwanamke ili amharibie rafiki yake mahusiano?
Niambie kwanza. Umewahi kuonana na huyo mwanaume rafiki yako?
Ndiyo, hiyo ni mara moja.
Itabidi nifanye kitu. Siko lazi kabisa kumpoteza Suzi. Nampenda sana. Kulikoni? Mbona uko hivyo?
Yaani nilikuwa naumwa sana ndugu yangu. Nimeumwa kiasi kwamba nikawa nahisi naenda kukutana na Israeli.
Pole sana. Na mbona kunipigia simu?
Wewe acha tu ndugu yangu, kila kitu nilikuwa nakiona kibaya. Hata hiyo simu yenyewe sikuweza hata kuishika.
Pole sana. Kwa hiyo unaendeleaje?
Leo kidogo naona afadhali. Naweza kwenda hata sokoni. Vipi lakini ulipotelea wapi?
Nilikuwa busy kidogo. Si unajua kazi tena. Wewe si umekimbia?
Unafahamu ni kwa nini niliondoka?
Sawa, sitaki kukulazimisha kurudi.
Fanya tu mambo yako.
Asante sana James.
Vipi kuhusu Ana? Umeonana naye tena?
Hapana. Tangu nionane naye siku ile, si unajua nilikuwa naumwa. Nataka kesho niende nikaonane naye kwa mara ya mwisho, nisikie msimamo wake.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie Kevi.
Kitu gani?
Pale nyumbani kwangu kahamia shemeji yako bwana.
Oh. Hongera sana.
Asante sana. Sasa yule shemeji yako bwana akiwa pale nyumbani anapenda kujiachia sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu upunguze kuja nyumbani. Kama kipindi kile tu kwa masela. Unaweza kupofuka macho.
Nimekuelewa bana. Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuja nyumbani rafiki yangu, nipigie tu simu. Si unajua tena nini na nini eh?
Sawa, nimekuelewa bana. Sasa hivi nitakuwa napiga simu kabla sijaja. Sitaki nikija nikukute haupo. Nianze tena masuala ya kupiga story na shemeji yangu. Mimi sina tabia za ajabu ajabu hizo bana.
Nakuamini sana rafiki yangu. Hauwezi kunifanyia kitu kama hicho.
Oh, wow. Umependeza sana mpenzi wangu.
Asante.
Nisije nikaibiwa huko.
Acha hizo bwana, mimi siendi kokote pale. Naenda kwa rafiki yangu tu.
Unaenda wapi?
Naenda kwa Switi. Ameniita mara moja, kuna kitu nataka kaniambie.
Hakuna kwenda.
Unanitania au?
Nipo serious. Kuanzia leo hakuna kwenda kwa yule rafiki yako. Nimekupiga marufuku.
Kwa nini sasa?
Unaulizaje kwa nini Suzi? Eh? Yule rafiki yako sio mfano mzuri. Atakuambukiza tabia mbaya.
Mimi ni mtu mzima James. Naweza kutambua baya na zuri. Licha mabaya yake Switi, lakini bado ni rafiki yangu.
Wanakwambia tembea na mwizi na wewe wewe mwizi. Sitaki yule rafiki yako awe chachu mbaya kwako.
James, mimi sitagombana na wewe tena kuhusu hili. Sawa, huna haki ya kunichagulia mimi marafiki.
Ninayo Suzi, ninayo. Na ninayo kwa sababu mimi ni mpenzi wako. Na kama ukifuata njia mbaya, lazima nitakurudisha.
Sawa, lakini sioni ubaya wowote ule mimi kuwa na urafiki na Switi.
Mimi siwezi nikamruhusu mpenzi wangu hata siku moja akawa na urafiki na mwanamke anayependa kuchanganya jungu la viungo la unafiki kama yule.
James, basi itabidi uvumilie hilo. Mimi ninaenda.
Sasa itabidi uchague kati ya mimi ama huyo rafiki yako. Na ukiondoka, ukifika pale kwenye ule mlango, utakuwa umechagua rafiki yako. Mapenzi mimi na wewe yatakuishia hapo.
James,
Nimemaliza.
Kaka vipi? Naona sasa hivi sasa unanawili kaka.
Si ndio? Hata shavu naliona. Sasa hivi mtoto nimemweka hapa. Jana yenyewe bana nimetoka naye.
Si ndio?
Alafu mwenyewe akanitafuta, bana, nataka tutoke. Nikamwambia basi poa twende. Bana, hivyo yani. Kwa hiyo na enjoy mwenyewe sasa hivi. Eti zile usumbufu usumbufu wa zamani.
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Salama.
Namtafuta Kabiru. Sijui ni nani kati yenu.
Mimi hapa.
Oh. Samahani. Naweza nikapata muda wako, nataka kuzungumza na wewe.
Sasa kaka, kuna nguo zangu nataka nikachukue sasa ni nakukuta.
Sawa, basi utanikuta. Sawa. Karibu ukae.
Naitwa Switi, ni mpenzi wake na Kevi na mama mtoto wake mtarajiwa.
Kelvin. Kevin ndo nani?
Ni ex wa mpenzi wako Ana, au tuseme ni msaliti mwenzie.
Sijakuelewa.
Mimi na Kevi tunatarajia mtoto, lakini kwa sababu ya Ana anaharibu kila kitu kwenye mahusiano yetu. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza kama umeshindwa kumweka mpenzi wako kwenye mstari.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika